Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mahala ambapo baadaye mishale saa 10 kamili za jioni utapigwa mchezo wa marejeano wa hatua ya makundi, ikiwa ni mchezo wa kundi D baina ya Simba Sports Club kutokea Tanzania dhidi ya RS Berkane kutoka Morocco. Kumbuka mchezo wa kwanza ambao ulipigwa Stade de Berkane pale nchini Morocco, Simba walipoteza kwa idadi ya mabao 2-0. Na ukijaribu kutazama msimamo wa kundi D, ambaye yuko kileleni ni RS Berkane ambaye ana alama 6, Simba anafuata kwenye nafasi ya pili akiwa na alama 4, lakini US Gendarmerie anafuata kwenye nafasi ya tatu akiwa na alama 4, huku nafasi ya mwisho akiwepo ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast ambaye ana alama 3. Kundi bado ni gumu. Kama Simba atapata nafasi ya kushinda leo, tafsiri yake anasogea kileleni na anatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kusonga mbele kwenye hatua hii ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Vivyo hivyo kwa RS Berkane. Lakini itakuwaje? Na unaweza ukajionea hali halisi namna ambavyo mazingira yalivyo sasa hapa Benjamin Mkapa Stadium, shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea nje ya uwanja, na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo. Wapo mashabiki mbalimbali ambao wamejaribu kujitokeza hapa na tutazungumza nao hisia zao kuelekea mechi hii kubwa kabisa ya siku. Wanadhani nini ambacho kitatokea, wanaionaje pia nafasi ya Simba kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuwa awali walianzia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na waliweza kutolewa. Itakuwaje baada ya kushuka huku kwenye kombe la shirikisho? Watafanikiwa kwenda hatua ya makundi, watafanikiwa kwenda kwenye hatua za mbele zaidi na pengine kufika fainali na baadaye kutoa taji? Basi watatupa pia hisia zao na maoni yao juu ya hiki ambacho kinakwenda kujitokeza leo. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Kaa karibu na Mpenja TV, tutakuwa tukikuletea kila nukta ya jambo linapojiri na kuchomoza kutokea hapa Benjamin Mkapa, lakini vile vile pia utafahamu yale ambayo yanajiri kutokea maeneo tofauti tofauti kuhusiana na mechi hii kubwa kabisa ya siku, Simba dhidi ya RS Berkane. Kaa karibu na sisi, hii ndio sehemu sahihi zaidi ya kupata vitu vizito kuhusiana na mechi hii ya leo na mambo mengine mbalimbali ya kimichezo. Bana, ndugu yangu niambie.
Fresh ya size.
Swali, unaitwa nani?
Mimi naitwa Manyunyu Simba.
Manyunyu, RS Berkane hawa hapa, hali unavyoiona mapema hapa uwanjani. Unaona kuna dalili za ushindi leo?
Dalili za ushindi zipo. Kwanza ni washukuru na niwapongeze mashabiki tuliohudhuria mpaka dakika hii kunako dimba la Benjamin Mkapa, lakini hata wale waliopo nyumbani bado hawajachelewa, wakuje kunako dimba la Benjamin Mkapa tuje kushuhudia ushindi wa goli 3 leo hii dhidi ya FC Berkane. Hapa hatoki mtu, hapa ni kwa Mkapa brother. Tunapindua meza kibabe. Tunapindua meza kibabe brother.
Aje yeyote atoki hapa.
Haja yote atoki hapa. Yeyote yule atakaye kuja hapa ameumia. Yeyote yule.
Kwa mpira mtaupiga mwingi kweli, maana kule waliwapoteza kule.
Kwanza walitumia madhaifu yetu kwa sababu ukiangalia hali ya kikosi tulipokwenda kule wengi walikuwa katika injury, lakini leo hii nikimtoa Chama ambaye hahusiki kabisa katika haya mashindano, nina majeruhi mmoja ambaye ni Hassan Dilunga, yeye alipata dhahama ya kupigwa na chupa kule maskani kwake kule. Kwa hiyo wachezaji wengine wote wapo fiti, namzungumzia Tadeo software engineer yuko pale, Cape Dennis naye tayari yuko fiti, Nani Sako yuko vizuri, Banda yuko vizuri, na unaona combination ya hawa wachezaji. Kwa hiyo leo naupiga mwingi hapa, biriani limerudi tena uwanjani.
Na Biriani anasema ndugu yangu hapa biriani limerejea. Ujue biriani linaweza likaonekana afu usishinde.
Hapana. Kwanza biriani, baada hapo magoli. Mimi nakwambia namaliza kazi kipindi cha kwanza brother. Yaani kipindi cha kwanza mapema sana namaliza kazi. Kipindi cha pili naingia na relax tu. Napiga piga napiga piga, mpira maisha, narudi zangu nyumbani.
Bwana, shukrani sana.
Anashukuru.
Bwana, ndugu yangu vipi?
Bwana fresh, mambo yanaendaje?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Msangule.
Msangule bwana, niambie ndugu yangu, Berkane hawa hapa. Leo hali ambavyo unaiona mapema, mwitikio wa mashabiki, hali ya hewa, wewe kama mwana Simba, manake ulivyovaa unajitambulisha ni mwana Simba. Unaona dalili za leo mnyama kupata matokeo?
Nafikiri kila mmoja anaifahamu Simba inapofika hatua ya michuano ya kimataifa. Na tumepewa tiketi chache 35,000, lakini nafikiri wana Simba namna walivyojitokeza tiketi zitaisha. Na kwa namna timu yetu ilivyo, huwa mara nyingi tunapofika katika michuano ya namna hii, hata wapinzani wetu Yanga wanajua kwamba Hawa jamaa wanapofika katika mazingira haya huwa wanakuwa sio wale namna wanavyocheza katika mashindano ya ndani. Kwa hiyo sisi wana Simba tunajua leo kila kitu kitakaa sawa kulingana na kikosi chetu. Hasa ukilinganisha kurejea kwa Tadeo, Kibu Denis na wachezaji wengine ambao walikuwa majeruhi. Kwa sababu kwa sasa tuna majeruhi mmoja tu ambaye ni nani? Ni Dilunga. Lakini wengine wote wamerejea. Kwa hiyo kama wana Simba tunaamini kwamba kila kitu kitakaa sawa.
Mnawapasua ngapi leo Berkane?
Tunawafunga tatu. Tunawafunga goli tatu. Bila na mpira mkubwa kabisa, kwa sababu Simba hatua ya kwanza kuwafurahisha mashabiki tunapofanyaga.
Na mpira mkubwa.
Alafu ya pili ndio kupata matokeo. Na haijawahi Simba kupata matokeo bila kuonyesha mpira mzuri. Ukiona siku Simba haijaonyesha mpira mzuri, basi na matokeo ni ngumu kuonekana. Lakini pembeni Sakho, pembeni Banda, kila kitu kitakaa sawa.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Brother, vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Razaki Mohamed.
Wewe mnyama kweli?
Eh.
Berkane wewe unawajua?
Najua.
Wanatoka leo?
Ah, sijajua maanake wametufunga kwao. Naweza tukasema leo wanatoka, kumbe na sisi tusije tukafungwa, tukaongezewa. Kwa hiyo sina uhakika kama tutashinda leo.
Lakini kwa kikosi chako wewe cha Simba unavyowaona wale wachezaji wako, unaamini leo ushindi unaweza ukapatikana?
Eh, naamini leo ushindi utapatikana leo.
Mnashinda ngapi?
3.
Unatamani nani na nani washinde leo?
Chama, Sakho.
Chama hachezi.
Ah, natamani ashinde Sakho na Zimbwe.
Na Zimbwe. Sawa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Azizi.
Wewe mnyama?
Mimi ndio mnyama.
Wewe unasemaje mechi ya leo?
Ushindi upo.
Goli ngapi?
3.
3. Wewe unatamani nani washinde?
Sakho.
Angalia huko.
Sakho. Bwalya na Zimbwe huyo.
Biriani utaliona leo?
Biriani lazima. Biriani lazima.
Ndio unapenda kuona biriani?
Ndio.
Ndio maana umekuja mapema.
Ndio.
Basi mimi nakushukuru sana ndugu.
Asante.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.